Alaikum warahmatullahi wabarakatu, na kukaribisha kwenye awamu ya mwisho ya kipindi Dau la IQRA asubuhi ya leo.
Ehe.
Naam.
Nasikia umetuandalia wazo la siku.
Wazo la siku ya leo itakuwa ni asiyefuata maagizo hawezi kuongoza. Asiyefuata maagizo hawezi kuongoza.
Maagizo. Yaani maagizo ni kama manual.
Yes.
Umepatiwa vizuri, fanya hii, fanya hii, fanya hii, lakini haufuati, basi wewe si kiongozi. Nadhani inajieleza, Ramla. Inajieleza kama ilivyo, kwa sababu hivi sasa tuko na watu wengi ambao wanapatiwa maagizo hawafuati kama ilivyowekwa, na mara nyingi inageuka kuwa mtihani kwao.
Ya leo Abubakar, tupatie mada siku ya leo, tutazama kwa gani?
Have been asking me. I joined the Kenya Kwanza Coalition owing to the fact that the principles that they espoused are in tandem with the principles of the party I belong to, namely the Democratic Party of Kenya. Many friends and political colleagues at the time warned me against joining the coalition, but at a personal level, I was persuaded that would be driven by the ideals and the values that the coalition stated as a hustler nation to do the best for the people of Kenya. One of the things we had accused the past regimes of was the existence of disappearances and extrajudicial killings of Kenyans, and we vowed that we would never, under our watch, condone or allow such. We stated this time and time again in the lead up to the last general election. Today, there has been a number of abductions and in some cases unexplained deaths since the Gen Z revolts of June last year. And it is unfortunate as most of the people being abducted and or killed are our youth, leaving the parents, relatives, and friends, other family members in a state of confusion and loss. I have personally suffered as my son was abducted and disappeared, and I was not sure whether he was alive or dead, making us anxious and leaving me and my wife and the rest of the family in turmoil. It must be remembered that at that time, I was the serving Attorney General of the Republic of Kenya, and as is well known, a member of the National Security Council as comprised under Article 240 of the Constitution. Despite making several requests, I was unable to trace my son and I made demands to all the levels of the security apparatus of the country. Now, more than 6 months later, after that ordeal and the release of my son by unknown forces, he has not been charged with any offense, and the government at all levels has not been able to give me any explanation or reasons as to his abduction by hooded armed gangsters.
Hapo sasa ndio namsikia CS Muturi bila shaka akizungumzia swala nzima la utekaji nyara ambapo yeye alijikuta kuwa mmoja wa wazazi ambao alishuhudia mtoto wake kutekwa, ambapo anasema aliweza kufuata sheria na kujaribu kutafuta sababu ya huyu mwanawe kuweza kutekwa, lakini kufikia sasa ambapo miezi 6 imepita, hakuna juhudi ambayo imeweza kutekelezwa na afisa wa polisi kuhakikisha ya kuwa hawa wazazi wameweza kufahamu jinsi ambavyo iliweza kufanyika na kwa nini iliweza kufanyikwa na ni nani aliweza kutekeleza swala nzima la utekaji, ambapo given that CS Muturi yeye ni mtu mkubwa katika serikali, ambapo anasema yeye kama inaweza kumfanyikia yeye, je, sembuse hao watu ambao ni watu wa kawaida.
Ndio. Watu
Naam, bila shaka tuweze kupata hisia yake Wakili Ibrahim Lethome aweze kutuelezea kwa undani kama kweli kuna hatia ya aina yoyote ya mtu kuweza kuzungumza kuhusiana na masuala ya serikali kama yuko ndani ya serikali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lulu, ana Lulu Ramla Abdi na Abubakar. Naam.
Shukran sana Wakili Sheikh Ibrahim Lethome. Thank you so much for your time this morning. Tunazungumzia swala nzima la Justin Muturi ambaye ni cabinet secretary, ambapo alitoa hisia yake kuhusiana na swala la utekaji nyara Jumapili iliyopita. Na hivi sasa inaibuka ya kuwa kuna baadhi ya watu ambao wanasema ya kuwa labda ako hatarini na anaweza kupoteza kazi yake baada ya matamshi yake, lakini yeye anasema kwa upande wake yeye haogopi kufutwa na Ruto. Je, kuna sheria ambayo inawafunga watu ambao wako serikalini kutozungumza kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea?
Ramla, nashukuru sana kwa swali lako ulilouliza, na pia nilikuwa ninafuatilia mazungumzo yenu na nimefuatilia pia sauti ya Justin Muturi alipozungumza, na nimekuwa nikifuatilia katika vyombo vya habari.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwanza kabisa ni lazima tujue vyombo vya utawala ikiwemo chombo ambacho tunakiita the executive ambacho ndio chombo moja miongoni mwa vyombo tawala na judiciary kisha legislature ambao ni bunge.
Mhm. Mhm.
Mamlaka ambayo vyombo hivyo vyote vitatu vinatumia, ukiangalia katika katiba ya Kenya sura ya kwanza inaeleza waziwazi kuwa mamlaka yote katika nchi ni ya wananchi wa Kenya.
Mhm.
Of course sisi kama Waislamu tunasema mamlaka yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa mujibu wa katiba ya Kenya mamlaka yote yamo mikononi mwa wananchi wa Kenya.
Naam. Naam. Mhm.
Lakini kwa vile sisi wote milioni 50 na hatuwezi kutekeleza hayo mamlaka, tumedelegate, tumeweza kuwakabidhi wale ambao wanatutawala hayo mamlaka ili wayatekeleze, kwanza kwa niaba yetu, pili kwa maslaha yetu, tatu kwa mujibu wa katiba.
Mhm. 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 Naam.
Kwa hivyo Justin Muturi ni waziri, ni katibu katika wizara mojawapo ya wizara, na ameteuliwa na rais kwa mujibu wa katiba ya nchi ya Kenya.
Mhm. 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 Naam.
Je, hayo mamlaka ambayo amepewa anafaa kuyatekeleza kwa maslaha ya rais au chama ambacho kinatawala au kwa maslaha ya wananchi wa Kenya?
Mhm.
Jawabu ni kuwa tukirudi katika katiba, hayo mamlaka anafaa kuyatekeleza kwanza kwa mujibu wa katiba, si anavyofikiria yeye mwenyewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pili, kwa maslaha ya wananchi wa Kenya, kwa sababu wao ndio wamemkabidhi hayo mamlaka.
Mhm. Mhm. Naam.
Tayib, tuje sasa katika swala ambalo amelizungumzia.
Naam. Mhm.
Amepingana na baadhi ya watu ambao naweza kuwaita vibaraka, ambao wanasema hakuna utekaji nyara, na huhitaji kuwa mtaalamu kuona kuna utekaji nyara.
Mhm. Naam.
Ima watu wanajiteka nyara, na itakuwa ni jambo la kuchekesha sana, na tumesikia baadhi ya watu wakisema watu wanajiteka nyara.
Mhm. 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 Naam.
Ima watu wanajiteka nyara, ama kuna utekaji nyara, ama mtu hayuko hapa Kenya, ama anakataa kabisa kuangalia ukweli ulivyo.
Mhm.
Ni kama jua hivi sasa, ukitoka nje mtu akwambie kuna jua limeangaza, useme hakuna jua, na liko katikati ya mbingu, itakuwa wewe labda ni kipofu au labda kuna kitu ambacho unahitaji, matibabu ambayo unahitaji.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo Ramla, yeye waziri kusimama na kusema ukweli ulivyo kwa maslaha ya wananchi, hajatoka nje ya sheria, hajapingana na sheria yoyote.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Kusema kuwa atapoteza kazi yake ni labda rais atumie tu mamlaka aliyopewa katika katiba ayatumie kumwondoa.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Lakini sasa hapa ndio utaona kuwa kuna tatizo katika vyombo tawala. Kwa mfano, alipoteuliwa kuwa waziri, kuna utaratibu fulani uliofuatwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Utaratibu wenyewe ni kupitia katika bunge, kisha baada ya hapo yeye kuingia katika kuweza kuteuliwa na rais.
Mhm. Naam.
Lakini utaona kuwa uteuzi ule umepitia katika chombo ambacho kinawakilisha wananchi wote wa Kenya.
Mhm.
Je, ina maana kuwa waziri akishateuliwa awe ni kibaraka asizungumze ukweli?
Mhm.
Itakuwa basi ni Matarajio ya katiba ya Kenya. Na ni kwa nini, kwa mfano, katiba imesema ili mtu awe waziri ni lazima awe amehitimu kiwango fulani cha masomo. Ni kwa sababu tunatarajia huyu mtu atatumia ujuzi wake na masomo yake na kuhitimu kwake kuweza kutekeleza mamlaka katika hiyo wizara kwa mujibu wa sheria ya nchi ya Kenya.
Naam. Sawa.
Kwa hivyo huyo ni kama waziri, mtu aliyoko ndani ya serikali ana haki ya kuzungumza, isipokuwa tu kama ni mtu ambaye anatanguliza maslaha yake mbele ya maslaha ya wale ambao walimpatia mamlaka.
Naam.
Hebu tuangalie, je, kunapotokea utekaji nyara kisha hakuna labda mwangaza wowote ama mwelekeo wowote unaotolewa na vyombo ambavyo vinafaa kutueleza ni nani anayeteka nyara na ni kwa nini watu wanatekwa nyara na wanakwenda wapi, kisha ni kwa nini wanaachiliwa na wanaachiliwa na kina nani.
Naam. Naam.
Ikiwa inspekta mkuu anakwambia hatujui ni nani,
Naam.
vyombo vingine vya usalama vinasema hatujui ni nani, ni nani anafaa kuwa na majibu kuhusu swala hilo?
Naam.
Turudi katika katiba. Katiba inasema kuwa usalama wa wananchi wa Kenya na mali yao ni jukumu la kwanza la serikali. Kwa hivyo serikali inafaa kutoa maelezo. Ikiwa vyombo vya usalama vitakuwa havina majibu, Wakenya wanatarajia wapate majibu kutoka wapi? Kwa hivyo huyu ni kiongozi mzalendo, huyu ni kiongozi ambaye anaheshimu kazi yake na ni kiongozi ambaye anatanguliza maslaha ya raia wa Kenya waliompa mamlaka hayo ya kutekeleza majukumu kama waziri, na ameweza kufanya hivyo.
Naam.
Je, ana haki kikatiba ya kujieleza? Naam. Ukiangalia kipengele namba 33, ama tuende katika kipengele ambacho kinatajwa sana mara nyingi, kipengele namba 37 katika sura ya 4 ambayo tunaita the Bill of Rights, ni sura ambayo inaorodhesha haki za kimsingi na haki ambazo wananchi wa Kenya wanazo.
Naam.
Haijasema ni raia peke yao ambao wana haki ya kujieleza.
Naam.
Imesema every person, kila mtu. Je, waziri anaingia chini ya every person?
Yes.
Naam, anaingia. Rais mwenyewe anaingia chini ya every person?
Yes.
Naam, anaingia chini ya every person. Kwa hivyo kila mmoja ana haki ya kujieleza na kutoa malalamishi. Kwa hivyo haina maana kuwa mtu yuko katika serikali kwa hivyo hana haki ya kutoa malalamishi. Lakini Ramla, lazima tujue kuwa hakuna haki isiyokuwa na mipaka.
Naam.
Kila haki ina mipaka, na ndio sababu ukiangalia hii katiba yetu chini ya kipengele namba 24, article 24, tumewekewa wazi hapa mipaka, limitations.
Naam.
Na tofauti na katiba iliyopita, katiba ambayo ilikuwa ni tunaita the Independence Constitution of 1963, ilikuwa na kitu ambacho kinaitwa clawback.
Naam.
Clawback maana yake unapewa haki kwa mkono mmoja, kisha unapokonywa hiyo haki kwa mkono wa pili, na bila ya kuelezwa ni kwa nini umepokonya hiyo haki.
Naam.
Ukiangalia mojawapo ya sababu ya Wakenya kusema tunataka katiba nyingine, ile ya mkoloni, kwa sababu ile katiba tumepewa na wakoloni, na ndio sababu unaona ilikuwa na mamlaka, imempa rais mamlaka tunaita imperial powers. Ukiangalia katiba ya zamani, actually katiba ya zamani ilikuwa imempa rais mamlaka hivi kwamba inasema, na nanukuu kwa Kiingereza hicho kipengele imebidi nikihifadhi, inasema every holder of a public office shall hold the office at the pleasure. I repeat again, underline that, Ramla, at the pleasure of the president.
At the pleasure, at the pleasure.
Unasikia? Akiamka asubuhi, ikiwa hakuridhika na wewe, utafutwa kazi saa 7 za mchana. Ramla, labda ulikuwa mdogo wewe na Abubakar, lakini mimi nilikuwa nimekomaa na kina Abu Muhammad wanakumbuka. Watu walifutwa kazi saa 7 za mchana. Taarifa ya habari ndiyo ilikuwa ikifuta mawaziri kazi. Na rais hakuwa anakeuka katiba, ni mamlaka aliyopewa na katiba hiyo. Utaona bado hiyo kasumba bado ipo kuwa wewe ikiwa umeshikilia mamlaka fulani, ofisi fulani, Basi unaona, mimi ni lazima nimpigie rais makofi akikosea au akifanya vizuri, lazima nimpigie makofi because I hold this office at the pleasure of the president.
Yes.
Haya yamepitwa na wakati. Ilikuwa ni chini ya katiba ya zamani. You do not hold that office at the pleasure of the president. You hold that office to serve as per the Constitution of Kenya, to serve in the best interest of the people of Kenya.
Of Kenya. Naam.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Naam.
Lakini kuna limitation, kuna mipaka yake. Hakuna haki isiyokuwa na mipaka.
Na mipaka.
Na ili hiyo mipaka isiwe ni kwa mujibu wa matamanio ya mtu, not at the whims of an individual. Katiba ikasema waziwazi, ikasema haki hizi zote ambazo zimeorodheshwa katika katiba zina mipaka yake, lakini hiyo mipaka ni lazima iwe ni kwa mujibu wa sheria. Maana yake ni nini? Ikiwa Ramla mimi ninataka kujieleza, kisha aje mtu aniambie una haki ya kujieleza, umekiuka mipaka, sio maneno yake au wizara anayowakilisha au mamlaka yake, anafaa aniambie ni sheria gani ambayo nimekiuka au unatumia sheria gani kunizuia mimi kujieleza.
Naam. Naam.
Limitation ambazo tumewekewa ziko waziwazi. Kwa mfano, tumeambiwa tusitumie haki zetu kueneza propaganda.
Yeah.
Je, alieneza propaganda? Au Wakenya wanapojitokeza na kueleza malalamishi yao wanaeneza propaganda? Ikiwa mtu ataweza kuonyesha wanaeneza propaganda, basi tunaweza kurudi kwenye katiba na kusema umekeuka mipaka iliyowekwa na katiba. Au pia isiwe ni incitement to violence, isiwe ni kama kuwa unachochea yani uhalifu au unachochea uharibifu katika nchi. Je, katika kueleza hayo mambo ilikuwa ni uchochezi? Je, ikiwa ni uchochezi, basi mtu aje aseme umekiuka mipaka kwa sababu yale uliyoyasema kwa mtizamo wa sheria ni uchochezi.
Naam.
Kama sio uchochezi, nina haki ya kujieleza.
Naam.
Pia isiwe ni katika kueneza kile kinachoitwa hate speech, maneno ya kukasirisha watu wengine, maneno ya kuzua hisia mbaya kwa watu wengine.
Yes.
Kwa mfano, kiongozi wa kisiasa au kiongozi yoyote asimame na kuzungumza maneno ya kuwatukana watu wengine, labda kwa sababu ya dini zao au kwa sababu ya kabila lao au kwa sababu wa mrengo wao wa kisiasa.
Naam. Naam.
Hiyo ndio tunaita hate speech.
Hate speech. Naam.
Naona, na hatutaki kutaja ni kina nani ambao wananchi wote wanajua ni kina nani ambao wanaeneza hate speech.
Naam. Naam.
Au pia isiwe ni kwa sababu moja katika hizo ambazo mtu anaweza kuonyesha kwa mujibu wa sheria umetumia haya mamlaka yako vibaya.
Naam.
Na haki ya kujieleza, usijui kwa nini watu hawataki kuelewa, na hasa watu walioko kwenye mamlaka, nafikiri huwa wanasahau. Wajua hii katiba, Ramla, imempa haki hata mfungwa katika jela,
Naam. Naam.
hata mtu ambaye ni mtuhumiwa. Tunasema mtu fulani ni mhalifu, tumemuona akiua, tumemshika. Unajua bado ana haki zake.
Naam.
Ana haki ya kuheshimiwa utu wake, ana haki ya kuwasiliana na wakili wake,
Naam.
Naam.
ana haki ya kuwajulisha watu wake yuko wapi, ana haki ya kufikishwa mahakamani chini ya masaa 24, ana haki ya kupewa haki za kibinadamu.
Naam.
Huyu ni mtuhumiwa. Na hata mfungwa ambaye yuko jela Kamiti ni mwanadamu ama sio mwanadamu?
Ni mwanadamu bila shaka.
Bado ana haki zake.
Kabisa.
Ikiwa hata mfungwa ambaye ni mhalifu amekiuka baadhi ya sheria, bado haki zake za kibinadamu zinahifadhiwa. Na ujue hizi haki, Ramla, inafaa pia tufafanue kitu kimoja.
Naam.
Hizi haki sio haki ambazo serikali inawapa watu. The government does not give the human rights. Human rights are rights that me and you we have inherently by virtue of being human beings.
Ken.
Ni Haki ambazo mimi na wewe tunazo kwa kule tu kuwa mwanadamu. Haya, kazi ya serikali ni ipi? Kazi ya serikali na vyombo vya utawala ni kwanza kuheshimu hizo haki.
Naam.
Pili, kuzidhamini hizo haki, to guarantee those rights. So respect and guarantee those rights. Kisha kuhakikisha hizo haki zinapatikana. Kwa hivyo kutuwekea vyombo, kwa sababu rasilimali zetu wao ndio wanazo. Ushuru unapolipa, zile pesa ambazo mimi nakatwa katika kipato changu zinakwenda mikononi mwa serikali.
True.
Miongoni mwa haki zangu juu ya serikali, na ni majukumu ya serikali, ni kuhakikisha wameniwekea vyombo facilitate ambavyo vinanisahilishia mimi kupata haki zangu. Kwa hivyo narudi tena, Justin Muturi hajakeuka sheria
Naam.
Naam.
yoyote.
Naam.
Justin Muturi amekereketwa na yale ambayo anayoyaona, na yeye kwa kuwepo ndani ya serikali kisha analalamika, ni ushahidi tosha kuonyesha kuna tatizo. Ikiwa waziri analalamika, ikiwa yeye alipokuwa mkuu wa sheria mtoto wake aliweza kutekwa, je, mlala hoi kama mimi na Ramla na Abubakar, japo mbele ya Mwenyezi Mungu sio walala hoi, nimekataa hilo jina, mimi si mlala hoi, sisi si walala hai, tuna haki zetu hapa. Tusionyeshe udhaifu. La, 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 la. Nchi ni yetu. And Ramla, I want to tell Kenyans this.
Yes.
We are not Kenyans by accident. Do you know we are Kenyans by God's design and plan?
And desire as well.
Yes, and we have rights just like we have duties in this country. Kwa hivyo hakuna mlala hoi na asiyekuwa mlala hoi. Tusikubali kuingizwa katika hiyo box kuwa kuna walala hoi na wenye nchi. Ni nchi ni yetu, tuna haki hapa, tuna majukumu, tuna haki ya kuilinda, na kiongozi anapokwenda kombo anafaa kusikiza. Ramla, wacha turudi.
Shukran sana.
Unajua hii idhaa ni ya Kiislamu na ni idhaa iliyo tofauti.
Itabidi utuandalie hii topic mzima inshallah kesho ukija, ili tuweze kuwapatia pia wasikilizaji wengine watupe fursa kuhusiana na hisia zako na wazo lako pia kuhusiana na swala nzima la Muturi.
Naam. Haya, wacha nimalizie na hili.
Naam.
Unajua hii ni idhaa ya Kiislamu na nilisikia mlipoanza, nimemsikia Abubakar vizuri sana na wewe ukisema kiongozi asiyekubali ushauri sio kiongozi.
Naam. Naam.
Nafikiri mmesema hivyo, ama sivyo? Kiongozi anafaa kukubali ushauri.
Naam.
Sisi kiongozi wetu mkubwa, mfano wetu wa kuiga kama Waislamu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi ambaye ameteremshiwa wahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Lakini hata katika mambo ya dunia, ya uongozi wa kidunia, alikubali ushauri wa masahaba. Alishauriwa of course kwa heshima na akakubali ushauri. Kuna wakati ambapo alikuwa ametoka na jeshi lake, maadui wamekuja, amepanga jeshi lake akaliweka kwenye tunahitaji bonde. Mmoja katika maswahaba aliyekuwa ni mjuzi kuhusu mambo ya vita, Salman al-Farisi radhiallahu anhu, akamuuliza, ya Rasulullah, hapa unaweka kambi ya jeshi, ni wahi umeteremshiwa na Mwenyezi Mungu ama ni katika mikakati ya kivita?
Naam.
Akasema ni mikakati ya kivita. Akamwambia Rasulullah, hapa si mahala pazuri pa kuweka jeshi. Hakumwambia nani wewe unakuja kuni criticize.
Kweli?
Alikubali.
Sawa.
Kuna wakati pia aliwakuta wakulima wakifanya kitu ambacho kinaitwa talkih, grafting ya mitende. Akauliza nini mnafanya? Wakafikiri kuwa ni kama anawakosoa.
Naam.
Wakaacha kufanya grafting, mavuno yakarudi chini. Akauliza kwa nini mavuno yamerudi chini?
Naam.
Akasema ni kwa sababu tuliacha kufanya talkih, grafting. Akasema hebu fanyeni, nyinyi ni wajuzi zaidi kuliko mimi kuhusu hili jambo.
Naam.
Kwa hivyo kiongozi mzuri ni yule ambaye anasikiza ushauri na kufuata.
Naam. Naam.
La sivyo kungekuwa hakuna haja ya baraza la mawaziri, kungekuwa hakuna haja ya kuweka makamati.
Maagizo.
Ingekuwa mtu akishapewa uongozi basi peke yake endelea, kichwa chako elekeza watu kule unakotaka.
Swadakta.
Lakini kwa sababu ya kuwa hakuna mtu aliye mkamilifu, ndio sababu kuna baraza la mawaziri. Na ukiangalia katika viapo vyao wanasema nitamshauri rais kwa uaminifu. Sasa kumshauri rais kwa uaminifu Ni wakati mwingine kumwambia ukweli hata ikiwa unauma.
Naam.
Kwako, narudi kwako Ramla, pole.
Shukran sana, shukran sana Sheikh wetu Ibrahim Lethome. Thank you so much for your time this morning.